Habari tena, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu la kujifunza namna gani ya kuandika maneno ya Kichina. Na anayekuletea darasa hili si mwingine ni mimi mwalimu wako Ahazi kutoka taasisi ya Laoshi, ambao tunajihusisha na ufundishaji wa lugha, lakini pia tunafundisha kompyuta, lakini zaidi yote tunakufundisha jinsi gani ya kutafsiri na kuwa mkalimani mzuri. Tuanze darasa letu. Darasa la leo tutajifunza namna gani ya kuandika neno jao. Neno jao. Hili neno lina maana ya kuita au kuitwa. Neno hili tunajifunza leo katika kuliandika, na nitakupa mfano mmoja. Sawa, mfano huo utakuwa kwenye mfumo wa swali, lakini pia utakuwa kwenye mfumo wa kujibu. Tuanze namna gani ya kulichora hili neno au kuliandika. Hili ndo neno jao, maana yake ita au itwa. Mfano inaweza ikawa ni jao shenma mingzi. Ni jao shenma mingzi, unaitwa nani? Sawa, unavyojibu unajibu kwamba wo jao. Mfano mimi jina langu la Kichina naitwa Zhou Shuang. Zhou Shuang. Kwa hiyo naweza nikasema wo jao Zhou Shuang, lakini haina maana mpaka uwe tu na jina la Kichina ndio unaweza ukatumia. Hapana. Kama jina langu la Kiswahili Ahazi, nitasema wo jao Ahazi, wo jao Ahazi. Na hivyo ndivyo linavyotumika. Mpaka wakati mwingine, ni mimi mwalimu wako Ahazi. Karibu tena kwenye darasa letu. Ukiwa na swali tafadhali niandikie, lakini ukiwa na mchango unataka kujiunga, wasiliana nasi. Kuna namba za simu na kuna vitu vingi vinapita kwenye skrini yako, vizingatie. Mpaka wakati mwingine, zaijian, kwa heri.